Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kizazi hiki kinakuwa katika hali nzuri ya kiafya, ya kiakili na kimwili, ili waweze kesho na kesho kutwa kuwa jamii bora ya kuleta maendeleo katika maeneo yetu, katika shehia zetu, katika wilaya zetu, katika nchi yetu. Kina baba oye! Vijana oye! Wanaume oye! Tuache tabia mbaya, sawa eh? Kuna akina mama nao wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Jamani, sisi tuko hapa kwa sababu tumezaliwa na wanawake, si ndio? Kuna mtu aliyotoka mbinguni hapa? Kuna mwanaume mwenye uwezo wa namna yoyote ila kuzaliwa na mwanamke? Kwa nini tuanze kuwanyanyasa? Vipigo visivyokuwa na mpangilio, na wenyewe wanafanyia vitendo vya kubakwa, na wenyewe wanapaswa kulindwa. Ni mama yako au ni mama yangu, ni bibi yangu au ni bibi yako, ni dada yako, ni mke wako, ni mtoto wako, ni binti. Tuone kwamba hawa watu sisi hatuwezi kuwepo bila wao kuwepo, si ndio? Kwa vyovyote vile, sio? Wewe umezaliwa na mama, ukitaka kujenga familia unamtafuta mwanamke, si ndio? Mungu anakujalia unazaa watoto, unazaa binti. Huoni kwamba ni sehemu ya jamii, ni sehemu ya familia? Sasa inakuwaje sasa hizo akili zinatokana na nini za kuanza kumgeuka, kumtendea vitendo ambavyo hastahili? Kina baba oye! Sijui mnanielewa vizuri. Tuwathamini hawa bibi zetu, mama zetu, wazazi wenzetu, hawa ni wenzetu, si ndio? Na ni kiini cha maendeleo katika jamii. Kwa hiyo tuachane na vitendo vya udhalilishaji. Kina mama na nyie tuvunje ukimya. Sio unatendewa hicho kitendo cha unyanyasaji kwa namna yoyote ile, unanyamaza kimya. Toeni taarifa kwa viongozi wapo, toeni taarifa kwa watu wazee ambao wana busara, watayafikisha kwenye ngazi husika, lakini toeni taarifa kwenye vyombo vya kutenda haki ili hatua ziweze kuchukuliwa. Sawa ndugu zangu, nimesema malezi bora kwa watoto, mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji tuendelee kupambana navyo. Hujafanyiwa wewe lakini amefanyiwa mwenzako, toeni taarifa hizo ili tuweze kushughulika nazo.